Twaingia kwa maimamu ili tuone maimamu nao wametofautiana, na pengine tukitaja maimamu fikra za wengi huenda kwa wale maimamu wanne, Al-Imam Abu Hanifata wal-Imam Malik wal-Imam Ash-Shafi'i wal-Imam Ahmad. Na hii namna niliyowataja ndiyo namna waliopatikana hawa maimamu wanne. Kwa hiyo fikra za wengi kukitajwa maimamu moja kwa moja huenda kwa hawa wanne, lakini tupenda kufahamishana kwamba maimamu sio hawa wanne tu. Maimamu wa madhahib na waliokuwa na madhahabi pia sio hawa wanne tu. Maimamu ni wengi na waliokuwa na madhahibu ni wengi. Hata huyo Imam Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari nilomwishiria, mwenye tafsiri ambayo kwamba ndio tafsiri kubwa, yeye ndiyo Sheikhul Mufassirin. Al-Imam Ibn Jarir Tabari kwanza alikuwa ni Shafi'i al-madhhab, kisha baadaye akawa ana madhhabun mustaqil, madhhabi yake mbali Ibn Jarir Tabari. Maimamu ni wengi. Ndio la Sheikh Ahmad Ibn Rasalan katika Zubad akasema, washafi'i wa Malikun wa Nu'man wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan wa ghayruhum min sa'iri al-a'imma ala hudan wal ikhtilafu rahma. Washafi'i wa Malik wa Nu'man. Almuradu bin Nu'man ni al-Imam Abu Hanifa, jina lake ni An-Nu'man ibn Thabit. Washafi'i wa Malik wa Nu'man wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan. Kuna Sufyan bin Uyayna, kuna Sufyan ath-Thawri, hawa ni maimamu katika maimamu wakubwa. Wa ghairuhum, na wasiokuwa hao katika maimamu kadha wa kadha waliopatikana. Kwa hiyo tusijenge fikra kwamba tukitaja maimamu twakusudia hawa wanne. Maimamu ni wengi, na kama tutataja hawa wanne itakuwa ni kuchunga wakati, lakini maimamu ni wengi sana na waliokuwa na madhahib.